Habari mbaya, habari za tanzia, habari za kuhuzunisha zinazofanyika Afrika, especially nchi ya Congo, DRC, Democratic Republic of Congo, ambazo zimetokea sahihi. Tunajua Wakongo ni wenzetu, Wakongo ni watu ambao tunaongea lugha moja ya Kiswahili, na hivyo basi watu takriban 170 ambao walikuwa wanajaribu kutoa serikali ambayo iko kwenye uongozi sahino waliuliwa, kupigwa risasi na kuuliwa hadharani ili kila mtu aone, iwe funzo kwa wengine ambao wako na tabia hizo ama ambao walikuwa wako na target ya kuweza kutoa ile serikali ambayo iko uongozini. Sana nakuletea historia halisi na chanzo kilichofanya mpaka yote ile ikatokea. Kulikuwa kuna mbaba mmoja ambaye yuko ndani ya Kongo, ambaye yeye ni mzaliwa na ni mzazi ambaye yuko ndani ya Kongo, lakini mtoto wake ni mwanajeshi nchini Amerika. Hivyo basi akalazimisha mtoto wake ambaye ni mwanajeshi ambaye yuko Amerika na kumwambia kwamba mwanangu, utakubidi urudi zako nyumbani Kongo ili uweze kutengeneza kikosi maalum ile ambacho kitaweza kuongozwa ama kitaweza kuongozwa na wewe ili tumtoe rais madarakani na tuchukue uongozi wa Kongo, kwa sababu maisha ya Kongo yamekuwa magumu na uongozi ni mbaya kufikia sahihi. Kiukweli yule mtoto ambaye ni mwanajeshi ambaye yuko Amerika alimwambia babake, alimkatalia babake na kumwambia kwamba baba, hiyo itakuwa ni ngumu, haiwezekani, sio rahisi. Kwa hivyo tuachilie tu uongozi wake ukishaisha, tukishakuja kwenye election basi tutamtoa through election, lakini sahihi kumwithdraw ama kumtoa kwenye uongozi itakuwa balaa. Lakini baba alimsisitiza mtoto wake na kumwambia kwamba endapo utakataa haya ninayokwambia, basi ujue wewe utakuwa sio mwanangu tena, kama yampa malaana fulani vile. Kiukweli jamaa alisikia uchungu na akaona sasa kilichobakia ni yeye atumie nguvu zake ili akubaliane na babake na kufanya kile kitendo. Jamaa naye hakuona itakuwa rahisi peke yake, ikabidi atafute wenzake ambao wako kwenye jeshi kule Amerika ambao ni wawili, akabidi achukue marafiki zake wawili pamoja naye mwenyewe ambao wakakuwa watatu kwa pamoja. Those are Americans, kwa sababu yeye alikuwa citizenship yake amepata ya Amerika. So there were three American soldiers ambao waliweza kuingia ndani ya Kongo na kujaribu juu chini kurecruit takriban 167 watu, yani walichukua 167 youths, 167 youths pamoja na wenyewe watatu, the three of them, so kwa pamoja 107 youths ambao waliamua sasa wafanye juu chini ili watoe ile serikali ambayo iko kwenye uongozi ndani ya Kongo, waibandue ili huyu babake mzazi achukue cheo, kwa sababu kwa kweli kabisa alikuwa ni mlafi wa cheo, hivyo alikuwa anataka kile cheo cha Kongo na lazima, na haikuwa rahisi kwao, it wasn't easy to them.
Hauogope kufa?
Ah, kufa ni kawaida. Basi kuko kifo kuzidia kunyang'anywa nchi yako. Mwenye anakunyang'anya nchi sana kuua nchi njo mutu. Ukaishi na hauna nchi utaishi wapi? Magumu mengi sana. Tunaishi basi ndatosha ndevu namna gani? Mbo, ndevu siwezi
So what happened next ni kwamba serikali ya Kongo ilishtukizia ino deal na mwisho wa siku wakashikwa, wakakamatwa Amerika, wakawekwa ndani, na walipowekwa ndani wale wafuasi wao wote ambao walikuwa wamerecruit au pia wakakamatwa wote wakawekwa ndani. Na hivyo basi instead wawashike ama wawafunge kama ni maisha ama wawape adabu tu ile ya kwamba wawaachilie ama wawaregeshe Amerika ama wawazuie na kuwapa adabu wa wengine ambao wamekuwa recruited. Kitu ambacho serikali ya Kongo iliamua ni kuweka kwa uwanja wote kwa pamoja hivi. Hiyo video nadhani nitaweka kwa Telegram kwa Chipande Television, sasa nikaweka hapa italeta gaza hapa, najua watu wengine hawatataka kuona, na ikabidi waweke kwa uwanja na kuwafunga mikono wote kwa pamoja na kuwapiga risasi moja baada ya moja paka kwa maliza wote, wakaua wote 170 wakauliwa flat. Hii ni kitu ambacho ilifanyika juzi, leo ni siku ya tatu, na mimi mwenyewe ni kitu ambacho nimekiona hivi nikasema in Africa we can have something like this. Yani uongozi wa serikali unataka kutolewa off. We do understand that that is criminal. It's a criminal offense to try to overthrow a certain government of any country. Yani serikali yoyote ya nchi yoyote ile, it's like a suicide. Ni kama unataka kujinyonga ama unataka unyongwe endapo utajaribu kuitoa kwenye madaraka yale ambayo wameyapata, kwa sababu wametumia njia tofauti tofauti mpaka kupata yale madaraka. Na hivyo ukitaka kujaribu kuwatoa pale kwenye madaraka bila kutumia ile sheria ambayo imewekwa na katiba ile nchi, basi kitu kibaya chochote kinaweza kufanyika. Kiukweli kabisa tumeweza kuona vituko kama hivi vikiweza kufanyika ndani ya Kenya, na Tunamwita Ruto ni mbaya, lakini in that state ama kwa hichi kitendo ambacho tumekiona serikali ya Kongo imechukua baada ya kwamba kuna sehemu fulani ama kuna watu fulani ambao walikuwa wanataka kunyakua serikali yake, na kile kitendo alichokichukua ama ile response aliyoifanya kuua watu takriban vijana 170 hadharani na kuwamaliza tu chini hivi, nafikiri Ruto ni mzuri. Mimi mwenyewe kwa nasema Ruto ni mbaya, lakini naweza kusema Ruto ni mzuri tukimlinganisha na rais wa Kongo ama serikali ya Kongo, kile kitendo ambacho amekifanya. Subhanallah, msiba mkubwa sana. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Msiba mkubwa sana. 170 youths wamewekwa tu hivi hivi na wakachapwa ta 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 mpaka wakamalizwa wote flat, just because they wanted to overthrow a government. Tumeona pia Kenya imefanyika. Vijana wangapi Kenya walijaribu ku overthrow the government of Ruto? Watu wangapi? Kina Raila Amolo Odinga mpaka wakaenda wakajiapisha na kusema mimi baba, wakachukua Biblia wakaliweka juu na kujiapisha kama yeye rais, na mpaka saa hii Raila Amolo Odinga yuko ndani ya serikali na ni mtu ambaye alikuwa anajaribu ku overthrow the government of Kenya, but nothing happened to him. But angalia kule Congo kitu gani ambacho kimefanyika. Those people who wanted to overthrow the government of that president of Congo, what happened to them? Waliuliwa wote wote, no one remains.
Toa kwa sababu nina hasira kubwa sana. Nikatoa ndevu nitakuwa nimekuwa muraha, ijapokuwa maisha yangu ni maisha ya magumu siku zote, mavita. Tumezala watoto muvita, watoto banagomala kuvita, bamoya bamekosa masomo. Maisha yetu tunaishi kukimbia kimbia kila sana dakika. Mie sitaki kujifurahisha kwa sababu mwenye anapenda kutosha ndevu ni mwenye anajifurahisha. Sie tunaishi